Nauliza una nini wewe?
Madam, nakwambia ukweli.
Ehe, ukweli gani?
Madam, mimi ni mjamzito.
Nilijua hivi. Haya, ujauzito wa nani?
Mimba ya Sajida.
Yaani hao wasichana wengine sio wakoje? Eh, mtu unamshauri hashauriki. Na hapa hajapewa mimba tu, mpaka maambukizi ya virusi vya ukimwi tayari.
Hebu ngoja kwanza madam. Yaani Sajida ni mwathirika wa virusi vya ukimwi?
Mbona umeshtuka? Au unawasha kupitia nini?
No. Ila nimestaajabu tu kuona kwamba Sajida ni ana virusi vya ukimwi.
Madam Keke.
Na wewe umejuaje?
Na kila siku naongea na wewe. Hivi mwanamke gani ambaye uelewi? Wewe naongea na wewe kila mwanamke gani ambaye uelewi? Wewe kitu gani ambacho kielewi wewe? Hivi una shida gani? Una shida gani kwani? Mimi siko tayari kupoteza kazi yangu hapa shuleni kwa ajili yako. Wewe utakuwa ni mwanamke wa kwanza kwenda kutolea mfano. Unanielewa wewe? Yaani mimi siwezi kufukuzwa shule. Hapa utaondoka wewe. Umenielewa vizuri? Hivi una shida gani kwa nini? Yaani uko tayari kwenda kusema mbele ya walimu kwamba wewe una mahusiano na mimi, alafu mbaya zaidi unaenda kuambia una mimba. Wewe Karisma. Karisma.
Sajida, unasubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi? Unasubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga angalia kwa unajua nina kiumbe chako tumboni mwangu. Sajida, wewe uliloifanya utakuja kujutia katika maisha yako yote. Sajida, unashinda hata kunihurumia mimi. Naumwa, nateseka kwa sababu tu hii mimba yako ulionipa. Lakini bado unaendelea kunipiga bila sababu, si ndio? Siku kija tena kunyanyua mkono wako na kunipiga tena mimi vibao, ndiko utaenda jela.
Alafu wewe
Ile kufumba na kufumbua, kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama. Leso ina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, ilipozama ajajali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niro ya bana.
Nyie mshikeni yule. Sasa kamata yule, peleka ofisini. Nyie mnashika nini? Kamatani yule. Wewe mtoto wewe. Wewe nikukuta ofisini. Wewe unataka nini?
Nyota yangu kaniacha mwenyewe kakimbia. Ile kufumba na kufumbua, kipindi Tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama. Leso ina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, ilipozama hajajali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niro ya bananga, mwenzenu amenirudia nyumbani rojenga wapanga.
Karisma, pole sana kwa changamoto unayopitia, lakini haina budi kukubali. Unapochagua kulia utalia mpaka lini? Unapolia unajiumiza. Kumbuka kuwa wewe sio wa kwanza na wala hautakuwa wa mwisho. Cha msingi sasa hivi, kaa chini, tulia, pata utulivu, ujue namna gani ambavyo utajisaidia wewe na kumsaidia mtoto pia.
Ah, Mama Kija, Mama Kijacho. Yaani mimi katika uongozi wangu siongozi mishangazi, siongozi misingo madha. Wewe sasa hivi katika level ya wanafunzi ushapita. Wewe sasa hivi ni mama mtarajiwa.
Unaongea ujinga gani huo?
Mimi ni head boy bwana. Naruhusiwa kuongea chochote kwa wanafunzi wenzangu.
Wewe sasa hivi ni kiongozi, lazima uwe serious.
Kuwa makini na maneno yako.
Kwa ndo mnanisema mtapiga magoti wote hapa. Cheki. Ah, toto tembo, toto tembo.
Wanadharau Apunguze vigezo.
Huko dunia ya mwisho.
Apunguze vigezo kama amejumba yeye.
Yaani kile kizarau kama kimechukuliwa kikabandikwa pa.
Wewe.
Ah, tulieni. Kwa mnaelekea wapi? Kwa huku ndo mkitokaga kule mnakuja kujificha huko, au sio? Sasa sikilizeni. Leo kichwa changu nahisi kiko sawa. Sasa nilikuwa naomba hivyo vitu mnavyotumia nione vina ladha gani, sijawahi kujua. Hebu naombeni. Sasa mimi mtaalamu wa kuviwasha, hebu washa. Hivi ndio vinamaliza hela tuition eh?
Yaani umeona hiyo ukivuta? Yaani unatoa stress kabisa. Yaani kama una stress zinaisha.
Au sio?
Unajua ile kufili ile.
Kama kuna mtu wa kufanyia matatizo, hii inaondoa.
Yaani hapo kwanza akili yako inatulia, yani kama upo kwenye kibichi fulani hivi, kipepo cha bichi, upepo mwanana, yani kama vile ndio ile ushaenda mbinguni. Unajua ile wa malaika wanavyofly, unapaa hewani vile.
Kwa hiyo moshi ndio matatizo yanaondoka na umoshi.
Ndio inavyoenda.
Unavyosafiri na matatizo na yanasafiri. Sasa hebu shika. Mimi nahisi basi.
Piga ya mwisho, piga ya mwisho. Piga ya mwisho.
Mbona unanilazimisha hebu? Basi. Nimetokea huku.
Oa teacher. Uko chooni. Njia hii huku.
Okay.
Oya, hivi unajua kasizi.
Wewe. Kasizi, cheki anavyotembea.
Sajeda na MK walikuwa wanakimbizana kwa sababu K aliwakuta Sajeda na Karesma wanakisi chooni. Sijui anakisi wenyewe, sijui anafanya mapenzi. Sasa ndio vile MK na Sajeda walikuwa wanakimbizana. Na inasemekana kwamba Karesma ana mimba Sajeda.
Una uhakika?
Ila muda mwingine MK yupo sawa jamani.
Basi nimekumbuka. Ndio maana tulipokuwa Simbo jana Karesma alitapika.
Ndio.
Itakuwa kweli ana mimba.
Nyie mnakataa tu, unganisheni matukio. Tukiwa darasani Karesma atapika. Tukiwa Sembo Karesma atapika. Sijui tukiwa tumesimama wapi, lazima tu aanzishe chefuchefu atapika. Hapo napo hamwamini.
MK hajawahi kuwa serious.
Mambo zenu?
Poa.
Wazima?
Wazima.
Ehe, bora hata MK umekuja. Hoja kuta Sajida na Karesma chooni wanafanya mapenzi.
Yaani mbona kitu nikiongeaga mimi hapa ujue iko kipo serious, yani kipo wazi. Bwana leo mimi nimekuja na swali moja. Eti nataka niulize nyinyi ambao mshawahi kubeba ujauzito. Eti mtu akiwa na ujauzito kwani inakuwa inamsumbua?
Sasa hapa kati yetu nani ambaye ameshawahi kubeba mimba?
Samanini. Kwa na nataka niulize basi kwa wale ambao wamama watarajiwa. Leo katika kuzunguka zunguka kwangu, katika utafiti wangu ambao ni wa kuzuia kuangalia shule yenye utulivu, nilimkuta Sajeda nyuma ya choo akivuta bange.
MK una uhakika?
Sio uhakika, yani na uhakika na uthibitisho wote.
Ukute ndo maana anavuta bangi kwa sababu amejulikana.
Subiri kwanza. Kwa hiyo Karesma abebe mimba afu impelekeshe Sajo kweli?
Au labda mtoto tumboni anataka moshi.
Hey. Hebu acheni kujaji vitu ambavyo hamna uhakika navyo basi. Anaweza mtu akatapika kwa sababu ya maradhi mengine. Kuna malaria, kuna UTI na maradhi mengine mengi tu. Hivyo tusijaji kabisa vitu ambavyo hatuna ukweli navyo.
Unaona muongopea nani hapa? Labda uongopea, mimi najua kila kitu.
Nyinyi mnatoka wapi?
Tunamtafuta Da Zubeda.
Zubeda? Huyo Zubeda ameenda wapi?
Hatujui kwa sababu waliniacha pale shuleni kwa kina Kasai. Yeye alipewa maelekezo na Kasai aende nyuma ya nyumba kule. Kuna ule mti wa mwarobaini akafungue gauni langu. Hajarudi mpaka saa hizi.
Kwa Sahili amekusaidia wewe?
Ndiyo.
Basi sawa. Iris, rudi nyumbani. Rudini nyumbani, mimi bado nawapenda wanangu. Kwani hamtaki kunielewa? Eh? Mnahangaika ovyo kwenye majumba huko mpaka unaumwa tumbo. Kwani hutaki kunisikia? Hata kama uende wapi, hata uzulule, lakini mimi ni mama yako. Na pale ndo nyumbani kwenu. Sijui umenielewa eh?
Ndio. Tutarudi. Ngoja kwanza tumtafute Da Zubeda.
Basi sawa.
Dada, hivi kweli wewe unamwamini shangazi?
Ndiyo, namwamini kwa sababu ni mama yangu.
Lakini mimi nimeshaka naye.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe si ulienda nyumbani kumtembelea.
Ndiyo. Nilifika pale nikamsalimia, akaniambia nimsaidie kuingiza kinu ndani, nikamsaidia alafu nikaondoka. Sikula kitu chochote.
Siwezi kukwambia kwa sababu yule ni mama yako, lakini shetani ni shetani tu.
Mola nione wanadamu wabaya, nione Choroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Wewe ni mfano wa
Yale macho.
unazalisha nuru kwenye usiku wa manane. Sijakupenda kwa mwili tu, bali kwa moyo na kwa akili pia. Sasa hebu jiulize, kwenye mitego kama hiyo wewe ungenasikaje Sahil? Yaani moyo, akili na mwili vyote umeviteka wewe, ungeweza kweli? Yaani kwa umri ulionao unapaswa kuwa na mwanamke wa aina yangu ambaye tayari anajitambua, ni msomi, ana ajira na pia ni mrembo. Au mimi ni kasoro gani? Macho yako huwa yananitazama vizuri kweli Sahil? Mimi nadhani kwamba huwa unajipotezea muda tu, kwa sababu maisha yako hapa shule yangekuwa marahisi mno.
Nimekuelewa sana madam, lakini hapa duniani mwanamke ni kama jua, yaani yeye ni chanzo kikuu cha nishati. Anaweza kuzalisha upendo, upendo wa dhati kabisa. Anaweza kuzalisha tabasamu la kweli, anaweza kuzalisha furaha, anaweza kuzalisha amani. Lakini pia kupitia mwanamke kunaweza kutengenezwa vita. Ukitumia akili yako ya kweli kabisa, unatambua kwamba sio sahihi mimi kuwa na wewe, lakini unajaribu kulazimisha hisia zako madam. Usisahau kuwa mimi ni mwanaume. Mwanaume huwa anashawishika kirahisi sana mbele ya mwanamke. Usijaribu kunishawishi hivyo, mwisho nikanasa kwenye mtego wako. Please madam.
Sahil, sio rahisi kama unavyofikiri. Yaani mimi pia ni mwanadamu. Kigezo cha kuwa mwalimu na wewe kuwa mwanafunzi hakizuilii chochote kile. Hivi unahisi kwenye hii shule nzima, yaani walimu hakuna hata mwanafunzi mmoja aliyetokea kumpenda? Tutakuwa labda sisi sio binadamu wa kawaida.
Sahil, kwa hiyo muda huu wenzako hapo darasani, wewe upo huku nyuma unafanya nini?
Wewe mkei wewe. Unamuuliza wewe kama nani? Usitumie madaraka yako vibaya. Ondoka.
Kwa hiyo madam, Sahil hapa shuleni ana cheo kunizidi mimi?
Wewe unamuuliza nani ya maswali sasa? Eh? Usiniharibie asubuhi yangu. Ah, toka hapo. Ondoka.
Sawa.
Toka.
Madam, mimi nimekuelewa vizuri sana. Naomba uifanye siku ya leo kuwa siku ya furaha sana kwa upande wako. Chemchemi ya amani na upendo, furaha na tabasamu ikatawale siku yako ya leo.
Sahil, unanichanganya. Unamaanisha nini kusema hivyo? Au hii ndio ile siku? Maana nakumbuka kuna siku uliniahidi kwamba nikitimiza jambo lako na wewe utatimiza haja ya moyo wangu. Lakini mpaka leo ukawa kimya. Basi usiniambie ndo leo mimi jamani. Usiniambie Sahil. Nakusikiliza, niambie basi.
Umependeza sana leo madam. You are perfect girl.
Bado kamwandikia nani huyu? Kila siku natembea naye BFF wangu chake chake changu changu, yani rafiki wa kushibana. Au kaniandikia mimi akashindwa kunitaja? Ngoja nitafahamu tu. MK. Mistari inaisha afu jina langu silioni. Glory Dickson. Ili la kwake, la kwangu mbona silioni? Barua ina taisoro pia julikana inapotoka wala inapoenda. Wako nikupendaye Glory Dickson. Ah, ili jina lake langu mimi liko wapi ambapo ninaupendwa? Ila sijui nitafahamu. Nahisi ni mimi. Mimi ndo BFF wake atakuwa nani?
Naomba uifanye siku ya leo kuwa siku ya furaha sana kwa upande wako. Chemchemi ya amani na upendo, furaha na tabasamu ikatawale siku yako ya leo. Umependeza sana leo, madam. You are perfect girl. You are perfect. You are perfect. You are perfect. You are perfect girl. Unatafuta nini?
Nilikuwa na ujumbe wako, lakini sijui hata nimeudondoshea wapi.
Ujumbe wangu? Kutoka kwa nani?
Sahil, mbona tena unaniharibia siku yangu? Sio tu dakika chache zilizopita hapo umeniahidi mimi nitakuwa na furaha siku nzima. Sasa nini hiki tena unanifanyia na hawa watoto? Kufikiria hata kwamba unanifedhesha, najisikia vibaya. As if mimi ni mgeni kwako.
Ndio maana mimi nimekataa kuwa karibu yako madam. Nilijua tu kwamba utakuja kuninyima uhuru wewe. So kila mwanafunzi nijiepushe naye kwa sababu yako tu. Yaani mimi mwenyewe bado nampa nafasi ya kumsikiliza nijue shida yake ni nini. Ameniita kwa sababu gani? Yaani wewe hata hauna nafasi ya kumuuliza. Hutaki kufahamu nini kinaendelea, unampiga tu. Nikikuuliza hapa sasa hivi kwa nini umempiga utaniambia nini?
Hivi kwa nini huwa sikukuti na mtoto wa kiume hata siku hii? Ni hivi visichana visichana tu kila wakati. Alafu tena mmejificha ficha. Mtu yeyote yule mzima mwenye akili zake atafikiria nini zaidi ya hichi ninachofikiria mimi? Alafu Sahil, wewe huyajui mapenzi? Nataka kuniambia wewe ni mgeni kabisa? Yaani uelewi kuhusu hisia, namna mtu anavyofeel akiwa in love.
Nitajiepusha na wewe sasa hivi madam, ili yote hayo yasitokee.
Sahil, usifanye hii ikawa adhabu basi. Hata kama kweli unajua kwamba mimi nakupenda, lakini mimi sasa sikujua. Ungenieleza tu kama hivi, mimi mbona ningekuwa mwelewa. Nisingefanya hivyo vitu. But I'm sorry.
Mimi sina mahusiano yoyote yale na wewe madam. Na wewe hauna mahusiano na mimi.
Leo nataka niwaimbieni taarabu. Hey! Oe MK vipi?
Ni vipi?
Jamani, angalieni barua.
MK.
Jamani.
MK vipi?
Hii hapa, angalieni barua Glory.
Ni vipi?
Hii hapa.
Ni vipi? Ila MK.
Mnajua bado ana utoto sana.
Mimi si nikajua nini yani ujue.
Ila MK. Ndio head boy wa shule.
Sasa kwa angeanguka hapa.
Na mimi ndo maana nikawaambieni uso wa kumchagua head boy.
Si hao wamewachagua.
Asante sana. Asante sana Glory. BFF wangu. Tunatembea kwa kipindi kirefu, tupo wote. Upati lunch bila kuniona mimi. Unanijali mwenyewe, unanipenda, unanithamini. Kumbe unanipenda afu unaogopa kuniambia. Sasa leo ndo nimegundua ukweli uliojificha. Kumbe unanipenda afu unaogopa kuniambia. Mwah. Sasa nikuahidi kitu. Kwanza umechagua sehemu sahihi, umechagua sehemu bora. Utaona matunda ya head boy. Kwanza mimi ni head boy. Utakuja muda unaotaka, utapiga makelele darasani utakavyo. Yaani hata usipoandika mimi nitakushaishia, yani hauna shida, hauna tatizo lolote, yani usijali kuhusu mimi hapa. Asante sana Glory, BFF wangu. Na mimi nakupenda. Asante sana Glory. Asante BFF wangu. Na mimi nakupenda.
Nani anakupenda wewe? I hate you.
Niambie kama unanipenda, mimi nitakubali tu Glory. Bado unaogopa kuniambia? Glory.
Ule ujumbe wako nimeupata.
Ujumbe upi?
Ule nilokuambia nimeudondosha. Ah, subiri. Usifungue, utasoma ukiwa mwenyewe.
Kwani huu ujumbe unatoka kwa nani hasa?
Maelekezo yote utayapata hapo.
Sasa unaondoka?
Mimi sitaki niwepo ukisoma.
Ah, mwanangu. Mwanangu unapita nyundo zangu. Sasa mwanangu unapita mistari yangu kabisa, naona unapita mistari yangu mule mule yani. Sema fresh ba zangu, yani ushanisaidia mikasa yangu kibao. Mazingira nilofanya, misukosuko mingi ushanisaidia. Sema poa bro. Wewe fresh tu blaza, fresh topic imeisha hiyo. Wewe fuata nyendo zaidi boy.
Salamu sana kwako ewe mwizi wa moyo wangu. Natumaini uko salama. Samahani sana kwa kila utakachokisoma ndani ya barua hii. Lakini yote ni ukweli na yanatoka ndani ya mtima wangu. Kila siku jua linapochomoza na kuzama, sichoki kukufikiria kwenye akili yangu. Umejua kuyateka mawazo yangu.
Sitaki kusema mengi, lakini naomba ujue ya kwamba wewe ndiye chaguo la moyo wangu. Nakupenda sana. Hayo ndo maneno machache nilotaka uyatambue kwamba nakupenda. Tafadhali naomba upokee barua hii. Tafadhali naomba upokee barua hii na uisome. Tafadhali naomba upokee barua hii na uisome. Wewe ni mwanaume mzuri ambaye sijawahi kumuona tangu dunia hii kuumbwa. Una midomo mizuri, una kifua kizuri, na pia una kila sifa ya kuitwa mwanaume bora kwenye hii sayari. Ombi moja kwako, nakupenda sana na naomba ukubali ombi langu. Wako nikupendaye, Glory Dickson.
Alfonsina,
Mungu wangu, Bible yangu.
sogea. Katika siku uliofanya makosa, leo umefanya makosa. Unaona leo umesahau Biblia, hauna Bible hapo, hauna kitabu kitakatifu, hauna Zaburi wala hauna Taurati. Sasa leo nataka nikuonyeshe chezo kwenye domo la mamba, ndio utanijua kama mimi kibombogo na sijawahi kushindwa na kitu. Niokotee hiyo peni hapo, okota. Hili ndio chawi la Kibilibili Msanga.
Alfonsina. Alfonsina. Ujiache masiala, amka tuondoke bwana.
Kwanza mbona nikaamka ghafla?
Wewe